RUSSIA yasema ajali ya ndege ya Il-76 ilisababishwa na makombora yaliyorushwa na mfumo wa Patriot wa Marekani. Kamati ya uchunguzi ya RUSSIA ilieleza kuwa uchunguzi uliofanya kuhusu ajali ya ndege ya kijeshi ya usafiri iliyotokea wiki jana katika jimbo la Belgorod nchini humo imebaini kuwa ndege hiyo ilitunguliwa na makombora yaliyorushwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot. Kamati ya uchunguzi ya RUSSIA imehitimisha katika uchunguzi wake kwamba vipande vilivyonaswa kutoka eneo la tukio ni mabaki ya sehemu za kombora la kuongozea ndege la MIM-14A la mfumo wa anga wa Patriot wa Marekani. Rais Vladimir Putin wa RUSSIA pia ameeleza kuwa ndege hiyo ya usafiri wa jeshi la anga ilitunguliwa na mfumo wa Patriot wa Marekani. Hata hivyo, Ukraine kwa upande wao hadi sasa hawajatoa taarifa yoyote kuhusu uchunguzi huu wa RUSSIA. Akibainisha kuwa RUSSIA inasisitiza kufanyika uchunguzi wa kimataifa kuhusu ajali hiyo, Rais Putin aliongeza kusema kuwa haelewi ni kwa nini Ukraine iliangusha ndege hiyo. Tarehe 24 Januari, Wizara ya Ulinzi ya RUSSIA iliituhumu Ukraine kwa kuitungua ndege hiyo ya kijeshi ya usafiri ya RUSSIA iliyokuwa na wanajeshi mateka wa kivita wa Ukraine 65 ambao walitarajiwa kukabidhiwa kwa Kiev mkabala na Moscow kupokea mateka wake wa kivita. Rubani, wahudumu na abiria wote kwenye ndege hiyo waliuawa, ilisema taarifa ya RUSSIA, na Moscow imekitaja kitendo cha kutunguliwa ndege yake hiyo kuwa ni shambulio la kigaidi lililokusudiwa ili kuituhumu RUSSIA kuwa imewaua wanajeshi wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya bado liko wazi kuhusu uhalifu uliofanywa na wanajeshi wa Kiev dhidi ya raia wa Urusi. Naibu mwakilishi mkuu wa Urusi Alexandra Volgarev ameuambia mkutano wa baraza la kudumu la shirika hilo. Kwa maneno yake, OSCE imechagua sera ya kuficha uhalifu wa serikali ya Kiev na kuonyesha mshikamano nao. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alikuwa akitoa maoni yake juu ya kutojibu kwa shirika hilo kwa mashambulizi ya Ukraine dhidi ya Belgorod, Donetsk na Gorlovka na jeshi la Ukraine mwishoni mwa 2023 na mapema 2024. Mwanadiplomasia huyo pia alisema OSCE na taasisi zake zilionyesha mbinu sawa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi mwaka 2022 na vile vile kwa miaka 8 ya mzozo wa Donbas uliotangulia. Anasema uongozi wa OSCE umeweka mkondo wa kuwapuuza kabisa waathiriwa hawa wa kiraia, kana kwamba hatuna hata mmoja, na hii inashangaza kabisa kwa wakati huu. Hii haiwezi kuhesabiwa haki kwa bahati mbaya au upotoshaji. Kimya hiki cha fedhea kinaweka kivuli juu ya sifa ya shirika zima, alisema. Wakati hayo yakiendelea kwingineko, kiwango cha vifo vya hospitali na uwiano wa wale waliokufa hospitalini na wale walioachiliwa kati ya washiriki katika operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine ilikuwa chini ya asilimia 0.5 mnamo 2023, ya kwanza katika historia ya kijeshi ya matibabu. Alexandra Sergovestev, naibu mkuu wa jeshi na kurugenzi kuu ya matibabu ya kijeshi katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi, anasema tunaona kupungua kwa sehemu ya wanajeshi waliolazwa katika hali mbaya na wakati huo huo kutambuliwa kuwa hawafai kwa huduma ya kijeshi. Hiki ni kiashiria cha ubora wa kazi yetu. Ulemavu unapungua. Kiashiria muhimu zaidi ni mauaji ya hospitali ambayo kwa mara ya kwanza katika historia ya dawa za kijeshi yalikuwa chini ya nusu asilimia, aliliambia kongamano. Kulingana na uwasilishaji, kiwango cha vifo vya hospitali kati ya washiriki katika operesheni maalum ya kijeshi ilikuwa ni 0.43 mnamo 2023 na 0.5% mnamo 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi inasema kuwa inazingatia sana na inaheshimu mipango iliyowekwa na nchi za BRICS kuhusu suluhu la Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anauambia mkutano wa waandishi wa habari kufuatia mkutano wa kwanza wa kundi la Sherpa na Sos Sherpa ndani ya mfumo wa urais wa Urusi. Anasema, tunachukulia kwa heshima na umakini mkubwa mipango na mawazo ambayo wanachama kadhaa wa BRICS wanayaweka mbele katika muktadha wa hali ya ndani na nje ya Ukraine. Hii ni pamoja na mpango wa Brazil, mapendekezo ya Jamhuri ya Watu wa China na bora zaidi ni jukumu la Jamhuri ya Afrika Kusini katika kujadili na kukuza mbinu za kupatikana kwa suluhu ya amani, alisema alipoulizwa kama kulikuwa na maelewano ya pamoja kati ya wanachama wa BRICS kuhusu kanuni ambazo mzozo wa Ukraine ungeweza kutatuliwa. Anasema, hakika kuna mada hapa ambazo tunaendelea kujadili na kuzingatia miongoni mwa washiriki wa BRICS. Wakati huo huo, Ryabkov alisema kwamba Magharibi iliendelea kukataa sababu na nia za kuanza operesheni maalum ya kijeshi. Historia ya mgogoro huu mkubwa inapuuzwa kabisa. Wanajifanya kuwa kila kitu kinachotokea duniani kwa upande huu kilianza Februari 24, 2022, wakati hakuna kitu kilichokuwepo hapo awali. Huu ni upotovu na propaganda ambayo vyombo vya habari kisiasa Na wawakilishi rasmi katika kundi la magharibi wanauza sio tu kwa wakazi wao bali pia kwa jumuiya nzima ya kimataifa. Hakuna mabadiliko yatatokea kabla ya kufungua macho yao, kutambua ukweli mgumu na kuelewa kwamba haiwezekani kufikia makubaliano kulingana na kile kinachoitwa formula ya Zelensky. Wakati huo huo, tuko wazi kwa mazungumzo na mtu yeyote ambaye yuko na mwelekeo wa kuchangia suluhisho la kujenga katika muktadha huu. Bila shaka tunaendelea kujadili suala hili na washirika wetu wa BRICS, Ryabkov alihitimisha. Sasa nikupeleke kwenye eneo la Zaporizhzhia. Vikosi vya Urusi vimeboresha nafasi zao kwenye eneo la Zaporizhzhia kuelekea magharibi mwa Verbovoye. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand with Russia, anasema kutekwa kwa ngome nne kuliwezesha wanajeshi kusonga mbele magharibi mwa Verbovoye. Sasa tumechukua udhibiti wa mashamba makubwa ya misitu yanayosonga mbele kutoka mita 300 hadi 700, alibainisha, akiongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine wamefurushwa nje ya mashamba ya misitu. Rogov mnamo Januari 31 alisema kwamba vikosi vya Urusi viliteka ngome nne za Ukraine karibu na makazi ya Verbovoye na kuua hadi wanajeshi 50 wa Ukraine. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita ambapo huko zipo taarifa mbalimbali zimeendelea kujiri. Na taarifa hizi vyombo vya habari vya kimagharibi vinaficha, haviwezi kukufikishia kwa undani wake. Vikosi vya Urusi vimezima mashambulizi 7 ya Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuwaondoa zaidi ya wanajeshi 125. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yake kila siku ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Kwenye eneo la Kupiansk, wanasema kupitia operesheni kali kwenye eneo la Kupiansk, vitengo vya Battle Group West vikiungwa mkono na usafiri wa anga vilizuia mashambulizi 7 vikosi vya 30 na 44 vya Ukraine vilivyotumia mitambo karibu na Sinikovka katika mkoa wa Kharkov na Ten katika Jamhuri ya Watu Donetsk, ambapo huko Ukraine alipoteza zaidi ya wanajeshi 125, magari matatu ya kivita na droni 2. Pia kombora la kujiendesha lenyewe la Krab lililotengenezwa Kipoland na ndege mbili za Gvozdika zinazojiendesha zenyewe zilipigwa na mashambulizi. Kwenye eneo la Krasny Liman, kwa kuratibu vitendo vyao, vitengo vya kituo cha kikundi cha vita viliboresha nafasi kwenye mstari wa mbele na kusababisha hasara kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine na walinzi wa kitaifa kwenye eneo la misitu ya Serebryansk. Pia vikosi vya Urusi vilizuia mashambulio matatu ya vikundi vya shambulio vya brigade za Ukraine za 60 na 63 karibu na makazi ya Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Chervonaya Dibrova katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Kwenye eneo la Donetsk, kikundi cha vita cha Urusi Kusini kilichukua safu na nafasi nzuri zaidi. Mashambulizi manne ya kikundi cha 22 vya Kiukraine vilivyotumia mitambo ndege ya 46 vikosi vya 79 vya shambulio la anga karibu na Georgievka, Novomihailovka na Krasnoye ya Jamhuri ya Watu Donetsk yalifutwa. Kikundi cha vita cha Urusi Mashariki kilizima mashambulizi mawili na kushindwa vitengo vya brigade za ulinzi wa eneo la 127 na 128 la Kiukraine karibu na Staromayorskoye, Urezanoe na Jamhuri ya Watu Donetsk. Huko Pritunoe pia katika mkoa wa Zaporizhzhia, wizara hiyo ilipoteza, ambapo Ukraine amepoteza hadi wanajeshi 80. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.